Huku mvutano kati ya Hezbollah na Israeli kwenye mpaka wa kusini mwa Lebanon ukiendelea kuongezeka, wachunguzi wa mambo wanaamini pande hizo mbili zinapigana na zinaficha aina ya silaha wanazotumia, hususan Hezbollah, na mara kwa mara huonyesha silaha mpya zitakazolenga ndani ya Israeli. Na katika siku ya hivi karibuni, Hezbollah imetangaza silaha inazotumia kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo wa mpaka kati ya Lebanon na Israeli. Na hivi majuzi siku ya Alhamis, chama hicho kilipotoa taarifa na kutangaza matumizi ya roketi za kisasa na kuonyesha makombora mengine mapya. Haya yanajiri siku moja baada ya Hezbollah kulenga kambi ya kijeshi katika mji wa magharibi wa Tiberias katika shambulio lililotajwa kuwa ni baya zaidi ndani ya ardhi ya Israeli tangu vita hiyo kuanza. Lakini utumiaji wa makombora ya Hezbollah ya S5 umeibua wasiwasi wa Israeli kuhusu utengenezaji wa silaha za kundi hilo. Na gazeti la Yedioth la Israeli limesema ni mara ya kwanza kwa Hezbollah kutumia ndege isiyo na rubani iliyokuwa na makombora badala ya vilipuzi ambavyo kundi hilo la Lebanon limekuwa likitumia kwa miezi kadhaa. Na mtaalamu wa kijeshi wa Lebanon, Jenerali Hashim Jabil, mkuu wa kituo cha Mashariki ya Kati cha mafunzo na mahusiano ya umma, aeleza vyombo vya habari kwamba makombora yalipiga shabaha kwa usahihi kuliko mabomu ya drone. JM Media tunatambulika.